Katika video hii nitakuelekeza juu ya maradhi yanayokusumbua kiroho na utajitambua na kujielewa ikiwa umerogwa. Inawezekana kuwa unaumwa maradhi ambayo hayaelezeki na umejaribu sana kutibiwa hospitali au tiba mbadala, mfano kwa mashehe na mapadri au waganga bila mafanikio. Leo nitakujuza maradhi kuu 7 yanayobebwa kiroho na yenye kukutesa kisirisiri bila wewe kujua na hayatibiki hadi upate dawa za kiroho ambazo ni zenye kuonekana na zisizoonekana kiroho, ambapo hutakiwa zifanyike pamoja ili kujiponya na kuondoa matatizo au maradhi haya. Fahamu ya kuwa moja kati ya maradhi haya yanaweza kuharibia kwa nafasi kubwa sana kwenye moja kati ya mifumo 12 ya maisha yako. Tunapozungumzia mifumo 12 ya maisha yako, kila mtu ana maisha yake yanakuwa yamezunguka katika mfumo wa namba 12. Sasa mifumo nitakayozungumzia hapa ni kama ifuatavyo. Mfumo wa kwanza nitazungumzia mfumo wako mwenyewe binafsi, ambapo ni wewe binafsi na hali yako. Lakini mfumo wa pili ni mfumo mzima wa kipato cha pesa na kile unachokimiliki. Mfumo wa tatu ni mfumo wa maelewano na watu, vile vile mawasiliano. Lakini vile vile mfumo wa nne ni mfumo wa mizunguko yako. Mfumo wa tano ni mfumo wa mali na uzazi wako. Lakini mfumo wa sita ni mfumo wa afya na huduma. Mfumo wa saba ni mfumo wa ndoa na familia. Mfumo wa nane ni mfumo mzima wa ukombozi na uokolewaji, yani kifo na ufufuo. Tisa ni mfumo wa safari ya maisha pamoja na elimu. Mfumo wa 10 ni mfumo wa kazi zako. Mfumo wa 11 ni mfumo wa ndugu au marafiki, na mfumo wa 12 ni mfumo mzima wa nyota yako na siri yako ya mafanikio. Sasa hii mifumo inaweza kuathiriwa ikiwa utakuwa umerogwa au umekumbana na maradhi ya kiroho au chochote kinachohusu upande wa pili kisichoonekana ama kisichojulikana kinapokuwa kimekudhuru. Pia maradhi haya yanaweza kukosesha mengi na kupelekea mtu kufa au hata kuchanganyikiwa au hata kuwa na stroke isiyoweza kutibika hospitali, hata kupata matatizo makubwa ambayo humfanya mtu kupoteza nguvu ya taifa bure. Sasa bila kuchelewa, aina ya kwanza ya maradhi haya, hii ni aina ya maradhi ambayo humvuruga mtu mifumo minne. Sasa mfumo wa kwanza ni mfumo wa binafsi. Maana yake yeye mtu mwenyewe jinsi alivyo anakuwa anaanza kuharibikiwa yeye kama yeye. Mfumo wa pili ni mfumo wa pesa, inaweza ikakusababishia kukosa pesa ama kukosa kujihudumia. Mfumo wa tatu ni mfumo wa safari ya maisha, yani mwenendo mzima wa maisha yako ukajikuta unaharibika. Na mfumo wa nne ni mfumo wa nyota yako. Ndio haya maradhi ya aina ya kwanza huwa yanadili na hiyo mifumo minne. Pale mtu anapokumbwa na maradhi haya huharibika mifumo hii minne na kumfanya mwenye matatizo haya kuyumba katika hiyo mifumo minne, ama kwa maneno mengine naweza nikasema milango minne. Jinsi yalivyo, kwanza kabisa maradhi haya yanasababishwa na binadamu akishirikiana na jini katika kumharibia mtu, kitaalamu huitwa uchawi wa kijicho, yani evil eye. Kijicho ni ile hali ya kumwangalia mtu vibaya na kumwonea tamaa na kutamani ubaya umfike bila kosa lolote. Sasa yule anayepiga kijicho ama anayefanya kijicho, huyu anayefanya hili hukumbwa na jini ambayo yupo katika aina pia ya maradhi nitakayokuwa nayazungumzia katika video zijazo. Na jini wa maradhi ya aina hii anapomkumba mpiga kijicho, basi anamfanya awe na chuki na watu wanaomzunguka na kupenda mabaya yawatokee, ndio nafsi yake hutulia. Na pale anapokufanyia roho mbaya na kukukunjia nyongo yake, basi huweza kuachia nguvu ya upepo mbaya wa shetani yule ambaye uliopo mwilini mwake na kuweza kumtupia uchawi wa kijicho mlengwa, na yeye hufaidika kwa kufanyia ubaya huo, kwa sababu giza lililopo ndani yake la yule kiumbe anakuwa kalitoa kidogo na kumpa mtu mwingine hadi lijikusanye tena kuwa jingi, ndio mambo yake muhusika mwenye kupiga kijicho anaanza kuharibika. Kwa hadi apatikane mtu mwingine tena ambaye anaweza akampiga kijicho. Na kijicho ni mfumo wa maradhi ya kiroho ambayo ni kana kwamba ya kuambukiza. Ukishapigwa kijicho, basi baadaye na wewe unaweza ukaja kuwa una uwezo mzuri wa kupiga kijicho kama hujakitoa.
Sasa na muhusika mwenye maradhi haya hupita na kujitapa kwa watu kwamba mimi nikimkusudia mtu jambo baya basi humfika. Pia akimkusudia mtu jambo zuri halitendeki wala chembe chake kutokea, zaidi ya mikosi tu. Na huyu mwenye maradhi aina ya kwanza ndio anaathiriwa na huyu mwenye maradhi ya aina nyingine nitakayo yataja katika video inayofuata. Sasa dalili za kupigwa kijicho. Dalili za maradhi haya, aliyeathirika anakuwa na uvimbe ama chunusi nyeusi au madoa meusi katika uso wake. Unakuwa na ugumu ndani ya mwili wako au sehemu ya mwili ambayo unashindwa kueleza katika jicho la sayansi au kimwili kwamba uvimbe umetokana na nini, na mwili unakuwa na joto muda wote, ambapo akikaa nalo ili pepo muda mrefu basi hutokeza madoa au mapele meusi usoni ambayo hayatibiki kwa tubu za hospitali au sabuni za kemikali za kawaida. Hata afanye nini inakuwa kama inapungua alafu inamjaa tena, na chunusi ambazo zinakuwa hazielezeki kisayansi, na kichwa kinakuwa kinamuuma hadi anazoea, inakuwa kama maradhi yake. Hata akitumia dawa basi inakuwa inapoza kidogo, ila bado inakuwa kinauma, na dawa zote za hospitali, na macho yanakuwa yanauma. Unakuwa mtu umepima, lakini unakuwa unahangaika katika kujitibu bila mafanikio. Mlengwa anakuwa na homa kali za ghafla na kupotea bila kutibu mwili, na mwili unakuwa unawasha hovyo na kukataa ghafla. Yani unaweza ukawashwa ghafla, ukijigusa, ukijikuna kidogo unaona imeisha, imepotea, lakini inakuwa inaenda inarudia baada ya muda. Na maumivu sana kwenye sehemu za mabega, kifua pamoja na moyo, au kujihisi mgonjwa wa moyo. Ikikaa muda basi ukipima moyo utaambiwa umejaa au gundu au bla bla za kisayansi. Moyo unakuwa unalipuka ovyo na kwenda mbio, na mwili unakuwa unakauka. Maradhi haya kwa mwanaume akitumia dawa mara nyingi huwa anapona haraka na kusahau, lakini kwa mwanamke humkaa kwa muda hadi umtibu kwa kutulia na kumhurumia. Maradhi haya huanza kama upepo wa shetani unaotupiwa na muhusika niliyemtaja, baadaye kinajiunda na kuwa kiumbe ambaye ni jini, anakuwa anakusumbua akiambatana na huo uchawi. Sasa unapokwenda kwa wataalamu miongoni mwa matabibu wa Kiislamu ama wa Kikristo ama waganga waliojaliwa kidogo karama na Mwenyezi Mungu au chochote kile kinachowapa nguvu, ambao hawana akili, wanapokuangalia mwenye tatizo hili, wakikuona, wakikuangalia na tatizo lako, basi wakimuona muhusika wanakuambia ni fulani ndio kakufanyia. Sasa tunaweza kusema kwa mfano, mgonjwa mwenye maradhi hayo aina ya nne niliyemsema hapo ni mama yako au baba yako ama ni kaka au dada ama ndugu yako yoyote yule wa karibu, na ndio kakufanyia kile kijicho. Basi wao moja kwa moja huwa wanamtaja pasipo kuchunguza kwa undani zaidi. Basi unaambiwa mama yako au baba yako mchawi bila kujua chanzo cha tatizo hili, bila hata kulichambua vizuri. Taarifa zinapomfikia muhusika kwamba fulani katazama na umejulikana kwamba wewe ni mchawi, analia na kusikitika sana na kujiona alikukunjia roho siku moja tu, leo yeye ni mchawi, na anajihisi mnyonge na anasema Mungu atalipa. Ndugu yangu, hapo ndio laana inakufika wewe na mganga wako na mkemea mapepo wako, na ndio maana wanakosa nguvu na kazi zao zinakosa karama ya uponyaji wao, haukusaidii chochote. Baada ya hapo wanakuwa mapasta feki na maustazi feki ama waganga feki. Kama wewe ni mwanga wa tatizo hili, basi unaweza pia kututafuta tukakupatia msaada. Na kama wewe ni mtabibu, mganga au mkemea mapepo na umepungukiwa nguvu, basi unaweza pia ukabaki katika channel hii na kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti ya nguvu za miujiza na nguvu za kiroho. Yanaweza yakakusaidia kukuondoa katika kuhangaika na mambo mengine kwa kujiletea matatizo, kujaribu kutumia nguvu za ziada kusaidia watu kama kununua uchawi pamoja na kununua mashetani ama kununua manyoka kwa ajili ya kufanya miujiza kwa watu wengine. Unaweza kufanya kazi yako kwa ufanisi zaidi, na kama umeshazunguka kwa waganga na walimu bila mafanikio, basi jaribu kuwasiliana nasi. Ili kuweza kuondosha tatizo hili, lazima huyo kiumbe aliyeundwa Kwenye mwili wako avutwe karibu pamoja na uchawi wake wote, au kama bado ni moshi haujawa kiumbe, basi unavutwa hadi uhisi uwepo wake wakati unavutwa. Na unapokuwa umehisi umejikusanya, ule ndio unaweza ukatolewa. Wengi wanapovutiwa na waganga au mapadri au mashehe, basi upanda na kuahidi kutoka, lakini akifika nyumbani akikaa muda kidogo mambo yanakuwa yale yale. Anakuwa hivyo ni kwa sababu hajatolewa kikamilifu, zaidi ya kupozwa tu. Lakini sababu zingine huwa muhusika baada ya kutolewa huendelea kufanya mambo yale yale yaliyosababisha akakumbwa na maradhi hayo. Unatakiwa kuondoa uchawi pia ndani ya mwili wako pamoja na nje ya mwili ambao unahusika na hicho kijicho. Vinginevyo huwa upepo unatoka na kwenda kumsubiri mtu pembeni ya eneo husika, na ndani ya wiki au siku basi unakuwa umemrudia. Ikiwa utajitibu matatizo hayo na yakaisha, basi popote utakapokwenda watu watakukarimu na kukusikiliza. Utakuwa na nguvu mara tatu ulivyokuwa awali, na utakuwa fahari na maisha yatakuwa mazuri, hata kama sio ya kitajiri sana, lakini kuliko kukaa katika hali ya kifukara ni bora upate kinyumba kimoja na kigari ama ofisi, utajihisi fahari na kutosheka sana au zaidi ya hayo. Kwa hiyo na mambo yako yatakuwa vizuri, utaona ajabu ya Mwenyezi Mungu. Pia elewa kwamba Mwenyezi Mungu, Allah au Jehova, vyovyote vile ambavyo unavyomjua wewe, hakumleta mtu yoyote duniani kuja kuteseka, bali ni kumwabudu. Sasa vitu vingine hivi kama vinakutesa, yatakiwa ujisaidie, kwa sababu alishusha maarifa kwa ajili ya kujisaidia inapotokea unahitaji msaada. Katika video zinazofuata basi nitaenda na kuambia maradhi aina zingine tofauti tofauti, na utaweza kujijua wewe ni kitu gani kinachokusumbua, ama upo katika hali gani inayokusumbua na vipi unaweza ukajisaidia. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini endelea kubaki katika chaneli kujifunza mengi zaidi ya kiroho.